Habari wa Tanzania. Kimsingi muda wa ukombozi au muda wa kuikomboa nchi yetu kutoka kwenye mikono ya wahuni umekaribia. Kwa hiyo leo naomba niwashirikishe mambo makubwa matatu. Kwanza tutaangalia kwa nini mimi nasema Tanzania ni nchi tajiri kuliko Singapore, kwa nini Tanzania ni nchi tajiri kuliko South Africa, kwa nini mimi nasema Tanzania ni nchi tajiri kuliko Misri. Labda tuanze na Singapore. Bila shaka mnaifahamu nchi ya Singapore. Singapore ni nchi ndogo kwa maana ya ina ukubwa wa kilomita za mraba 735. Ni ndogo kwa sababu inaingia mara mbili katika mkoa wa Dar es Salaam na bado chenji inabaki. Lakini jambo la kushangaza, Singapore ina utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 570. Yaani kwa kifupi utajiri wa Tanzania unaingia mara 8 kwa nchi ya Singapore. Yaani nchi ndogo kuliko mkoa wa Dar es Salaam na bado ni tajiri mara 8 zaidi ya utajiri wa Tanzania. Bila shaka nimezungumza zaidi ya mara moja kwamba Singapore ni nchi ambayo haina rasilimali kabisa. Hebu vuta picha. Singapore haina madini. Singapore haina gesi, haina mafuta, haina mbuga za wanyama, haina ardhi ya kilimo. Haina ardhi kwa kiwango ambacho yani raia wa Singapore wananunua chakula, wanaimport chakula. Singapore haina maziwa makubwa, haina mito mikubwa, yani haina chochote. Lakini Singapore ina bandari. Umenielewa? Singapore ina bandari tu. Kwa hiyo wameweza kutumia bandari kufanya maendeleo makubwa. Asije akakuongopea mtu Mtanzania mwenzangu. Teknolojia, viwanda au sijui educated elite, hakuna nchi duniani iliyozaliwa na viwanda. Hakuna nchi iliyozaliwa na teknolojia. Hivyo vyote sisi tunasema ni leadership centered, ni vitu vinavyotokana na viongozi. Sasa umeona, kwa Singapore wametumia bandari, sawa? Bandari ya Singapore inamilikiwa na serikali kwa 100%. Sisi hapa bandari yetu imeuzwa, wote mnajua, sawa? Walitokea viongozi wenzetu au tunaweza tukasema wasomi wenzetu, ila ni wahuni, sawa? Wakashirikiana na Samia Suluhu Hassan wakatengeneza ripoti. Zile ripoti zilikuwa na lengo la kuwashawishi Watanzania kwamba eti bandari akipewa mtu binafsi, yani bandari akipewa mwekezaji inakuwa na tija. Umeona walivyokuwa wahuni? Yani ripoti na inajaribu kudefend kwamba eti bandari akipewa mwekezaji inakuwa na uzalishaji mkubwa kuliko bandari ikiendeshwa na serikali. Hawa ni waongo. Ni waongo kweli kweli na ni wahuni wakubwa. Mimi nitakupa mfano. Unaiona China? China na bandari nyingi. Lakini bandari zote za China zinaendeshwa na serikali, zinasimamiwa na serikali. Bandari ya Singapore na utajiri wake wote inasimamiwa na serikali. Yaani wa China au watu viongozi wa Singapore wana kitu wanaita hichi, wanasema state owned but private operated companies. Kwa hiyo serikali yenyewe ile inakuwa na makampuni, yale makampuni ndio yanasimamia nini? Bandari. Kwani hapa nyinyi mnajua tuna haya mashirika ya serikali, tuna TANESCO, tuna sijui National Housing, si makampuni ya serikali yale, si mashirika ya serikali. Sijui kama mmenielewa. Lakini hapa wanaleta uhuni eti wanatafuta mwekezaji ili mradi tu watengeneze mianya ya kutuibia. Kama mnakumbuka, Kagame amewahi kumwambia Kikwete kwamba akipewa tu bandari anaweza kuilisha nchi yote ya Tanzania na kuilisha Rwanda. Sasa umeweza kuona bandari peke yake imeifanya Singapore kuwa nchi tajiri. Sasa sisi hapa tuna madini mengi sana. Kama ulikuwa hujui, Tanzania ni nchi inayozalisha madini mengi, inawezekana ni nchi ya pili kwa Afrika. Sisi tunawazidi madini South Africa. Sisi tuna madini mengi. Sisi tuna madini tunaita variety of minerals. Nitakupa mfano. Mwaka jana peke yake Tanzania imezalisha dhahabu zaidi ya nafikiri ni kama tani 60,000. Kilo moja ya dhahabu ni milioni 320 kilo moja. Sasa vuta picha, tani 60,000 ni shilingi ngapi? Tanzania inazalisha madini ya rubi. Sawa. Hivi tunavyozungumza wilaya 8 zinazalisha madini ya rubi. Kuna wilaya inaitwa Tunduru, wilaya ya Longido, Mahenge, wilaya 8 zinazalisha madini ya rubi. Na rubi ni miongoni mwa madini ambayo nahisi yana thamani kubwa kuliko hata dhahabu. Sisi tuna almasi, sisi tuna tanzanite, tuna madini ya chuma, kopa, sijui madini kibao tunayo, madini ya tini. Kwa kifupi Tanzania imejaa madini. Bila shaka unanielewa. Sawa? Tanzania ina ardhi kubwa. Ndio maana nakwambia kwamba Tanzania ni tajiri kuliko nini? Kuliko Singapore. Kama tutabadilisha viongozi, kama hawa viongozi wauni tutawatoa madarakani, Tanzania ni nchi tajiri sana. Sasa nikupe mfano wa nchi ya Misri. Bila shaka unaifahamu nchi ya Misri, sawa? Misri ni nchi ambayo iko kaskazini mwa Afrika. Sawa. Nchi ya Misri ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 1. Tanzania ina kilomita za mraba 947,000. Kwa kifupi, Misri ni kubwa kuliko Tanzania. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba yani 90% ya ardhi ya Misri ni jangwa. Jangwa. Jangwa maana yake hapakaliki, hapalimiki. 10% tu ya ardhi ya Misri ndio nini? Ndio inafaa kwa shughuli za maendeleo. Lakini sisi Tanzania 100% ya ardhi ya Tanzania inafaa kwa shughuli za maendeleo, inafaa kwa shughuli za kilimo. Sasa nchi ya Misri, jambo jingine la kushangaza, ina chanzo kimoja cha maji. Chanzo kimoja. Yaani Misri inategemea mto Naili unaotoka hapo kwenye ziwa Victoria. Hawana chanzo kingine Misri. Alafu Misri eti wana watu milioni 120. Yaani mto Naili peke yake, chanzo kimoja cha maji kinalisha watu milioni 120. Umenielewa? Hapa sisi Tanzania maziwa makubwa peke yake hapo 14. Ziwa Victoria, Tanganyika, Nyasa, Ziwa Rukwa, sijui ziwa, yani maziwa 14. Tanzania ina mabwawa 11, mabwawa makubwa. Bwawa la Mtera, sijui Hombolo, yani mabwawa 11. Tanzania ina mito mikubwa ambayo inatiririsha maji mwaka mzima 11. Mto Kagera, sijui mto Wami, mto Rufiji, sijui mto Ruvu, mito 11. Sijui unanielewa? Hebu vuta picha. Yani Misri ina chanzo kimoja cha maji. Chanzo hicho cha mto Naili ndio kinalisha wa Misri milioni 120. Sisi hapa tuna vyanzo zaidi ya 35 vya maji. Tunashindwa kulisha watu milioni 30, eti watoto wetu wanautapia mlo. Umeiona serikali ya Tanzania ilivyo? Ndio maana nawaambia nchi yetu ni tajiri sana. Sasa unaiona Misri, eti Misri ni nchi ya tatu kwa utajiri Afrika. Yaani nchi ambayo ni jangwa nchi nzima. Sawa, Misri inategemea mafuta. Mafuta peke yake. Na mara nyingi nimwambia ndugu zangu, Mungu ni wa ajabu sana. Nchi nyingi ambazo ni jangwa, Mungu amezipa mafuta. Na amezipa mafuta tunasema kama ni kama backbone, eh? Ndio chanzo kikuu cha utajiri wa hiyo nchi. Kwa hiyo Misri wana mafuta. Lakini asije akakuongopea mtu kwamba eti mafuta yanazidi thamani ya madini tuliyonayo sisi, ni waongo. Tatizo la viongozi wa Tanzania, wamejimilikisha madini. Yaani wao wanaona yale madini kama ya kwao. Yaani wakiona yale madini wanaona kama ya kwao. Badala ya kuyatumia madini kuboresha maisha ya Watanzania, wanayatumia madini kuboresha maisha yao. Na ndio maana sisi tumewaambia Watanzania, yaani kama Samia idadi ya watu walioua haitoshi, haoni kama inatosha yeye kung'atuka madarakani, atang'atuka. Yaani atang'atuka, sio kwamba anawatania, atang'atuka tu. Huwezi kuua watu alafu unaendelea kung'ang'ania madaraka. Huwezi kuiba kula alafu unaendelea kung'ang'ania madaraka. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Tanzania, nafikiri nimejaribu kukuonyesha. Hebu vuta picha, unaiona nchi ya Misri katika vyanzo vitano vya utajiri eti wa Misri. Moja wanaita remittance. Yaani eti katika vyanzo vya Misri, baadhi ya Wamisri ambao wanaishi nje ya Misri, sawa, huwa wanatuma hela Misri. Wanawatumia ndugu zao pesa. Kwa hiyo serikali ya Misri imeweka utaratibu wa kukusanya kodi kwenye hizo pesa ambazo raia wa Misri wanaoishi nje wanaotuma kwa ndugu zao. Hivyo nchi kama hiyo inaweza kutuzidi sisi uchumi? Ndio jambo la kushangaza eti Misri ina utajiri wa dola za Kimarekani karibia bilioni 400. Sisi tuna utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 85. Yaani sisi tunaingia karibia mara 5 kwa nchi ya Misri. Sasa ukweli ni kwamba utajiri wa Tanzania upo kwenye mifuko ya viongozi. Yaani utajiri wa Tanzania upo kwenye mifuko ya wahuni wachache.